Habari za wakati huu, ni mimi tena Yunus Mbaruku, mwanasaikolojia tiba mnasihi. Leo napenda kuja kuwapa somo juu ya vitu muhimu vya kuzingatia pale unapokuwa unaishi na watu wengi ambao wenye haiba na tabia mbalimbali. Watu hao kwa namna moja au nyingine wanaweza kuwa ndio chachu ya kukuongezea mafanikio, ya kukupa furaha, ya kukuongezea ile wanaita hadhi, sawa eh? Lakini pia kinyume chake pia, kwa sababu wao wanaweza kukujenga, lakini wanaweza kukubomoa, wanaweza kukunyima furaha, wanaweza kuua mafanikio yako, kuwekea ukuta baada ya daraja, lakini pia wanaweza kukufanya uwe na huzuni. Kama tunavyojua ni kwamba watu ndio chanzo cha wewe kuwepo hapo, lakini watu hao hao wanaweza kuwa ndio chanzo cha wewe kufikia hali mbaya. Jambo la kwanza la kuzingatia ni kuhakikisha usilazimishe kukubalika na watu sehemu ambayo watu washasema hapana, tena ile hapana kubwa kabisa, kwamba hata ufanye nini, kwamba kwao tayari washatengeneza katika akili yao kwamba hawakukubali. Yaani ni watu ambao wanasubiri ukosee tu ili waseme tulijua, tunajua, na kwamba tunajua kwamba itakuwa hivi, kwamba hao washatengeneza hapana tangu zamani, kwamba ha appreciate kitu ambacho unachokifanya, hawakupi thamani, hawakupi ile value uliokuwa nayo. Jambo la pili, hakikisha usitumie nguvu nyingi kutaka kukubalika na kila mtu. Kwa sababu huwezi kufurahisha kila mtu. Yaani katika ulimwengu huwezi kumfurahisha kila mtu. Mungu ndiye alotuumba, lakini kuna watu bado wanamkosea na kuna wengine hawaamini kabisa juu ya Mungu. Hiyo ndiyo asili ya binadamu. Huwezi kumfurahisha kila mtu. Fanya jambo ambalo una hakika kwanza linaanza kukufurahisha wewe kabla ya kufurahisha watu wengi. Kianza kukufurahisha wewe, itakufanya uwe mbunifu, itakufanya uwe unaweza kufanya vitu huku unafurahia, utaweza kufanya vitu ambavyo to the extra mile, yani zaidi ya kawaida. Lakini jambo lingine, hakikisha kuto kujitutumua, kujilinganisha na watu wengine. Jambo ambalo linakosesha watu furaha na amani ni hali ya wao kutaka kujilinganisha na watu wengine. Fulani ana nini, fulani anamiliki nini, fulani yuko wapi. Anaanza kusahau ya kwamba kipimo kizuri cha yeye ni juu ya yeye mwenyewe. Mwaka jana alikuwa wapi, mwaka huu alikuwa wapi, alipotoka ni wapi, na sasa kafikia wapi. Kwanza kujilinganisha na watu wengine ni chanzo kikubwa cha kujitafutia kuwa na huzuni, kuwa na msongo mawazo, kuanza kujidisvalue, kujitoa thamani kiasi ambacho utashindwa kuona umuhimu wako wa kuishi hapa duniani, kwa sababu utakosa furaha. Cha kwanza utakosa furaha kwa kuona kuna vitu vingi umevikosa, ile hali kwa uwezo wako wewe na kwa spidi yako unayokwenda nayo wewe, kuna sehemu kubwa umepiga hatua. Jambo lingine, hakikisha kwamba unazungukwa na watu ambao wanakupenda, wanakujali na wanakuthamini. Watu wanaokupenda, wanakujali na kuthamini ndio chanzo kikubwa cha kufanya ufike hapo ulipo. Watu wanaokupenda na kuthamini chanzo kikubwa cha kufanya wewe ufurahi. Watu wanaokupenda na kuthamini ndio chanzo kikubwa cha kufanya wewe uweze kufanikiwa, kwa sababu kuna kipindi ambacho utakuwa umedondoshwa chini, unahitaji watu ambao wanaweza kushika mkono na kukuinua juu. Kuna kipindi ambacho utakuwa unalia, unahitaji mtu ambaye anakupa leso, kitambaa, ufute machozi. Kuna kipindi ambacho utakuwa umechoka, unahitaji mtu ambaye atakupa bega ulilalie. Kuna kipindi ambacho utakuwa upo chini, unahitaji mtu wa kukuhamasisha kutoka hapo ulipo, wa kukusaidia kutoka hapo ulipo. Si watu ambao wanakuangalia madhaifu yako, watu ambao hakuna kitu bora kwako unachokifanya wao wakakisifia, hakuna kitu ambacho unachokifanya wao wakikiona bora kwako. Wao wanachokiwaza ni kukosoa, kukunyima furaha na kila kitu. Epukana watu ambao wanakuzungumzia mabaya na kukunyima raha. Lakini jambo lingine, hakikisha unalinda afya yako, si haya mwili, si haya afya ya akili, si ya mwili. Fanya mazoezi, epuka tabia mbaya za kufanya uweze Kuingia kwenye tabia namna moja wengine, kuingia kwenye changamoto kama uvutaji, ulevi na kadhalika. Lakini pia hakikisha unajinenea mazuri, unajisemea mambo mazuri, unafanya mazoezi, unafanya vitu ambavyo havikupi stress, unawaza vitu ambavyo ni positive, vitu ambavyo vinakusaidia kuwa na mabadiliko chanya, na mwisho wa siku utakuwa ni mwenye kubadilika na kuwa mwenye furaha.